Operation ya kwenda kushughulika na swala la wanafunzi waliopata mimba na kuachishwa shule. Kiufupi, katika wilaya yetu ya Nkasi tuna tatizo kubwa sana la wanafunzi wa kike na wa kiume kuacha shule, lakini sababu kubwa ni wa kike ambao wanaacha kwa wingi kutokana na mimba za utotoni ama ubakaji. Kwa hiyo siku ya jana nilifanya nikiwa na timu yangu ya kamati ya ulinzi na usalama, tulifanya kazi maalum ya kwenda kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika, hasa maeneo ya Kirando. Kule nilipata taarifa kutoka kwenye vyombo vyangu kwamba Mwalimu Clarence Alfred Mwanakulya, mkazi wa Kirando, ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Itete, anaishi na mwanafunzi wa form 1 kama mke wake. Tukio hili lilinisikitisha, nikaamua kwenda kufunga safari. Na ni kweli nilimkuta mwalimu Mwanakulya na nikamhoji, tukamhoji timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama. Amekiri kufanya jambo hilo. Namna gani alifanikiwa? Kumekuwa na tabia na ndicho alichokifanya. Binti alimpa mimba akiwa darasa la saba, anamalizia mitihani yake darasa la saba akiwa na mimba tayari. Wakati binti anatakiwa aanze form 1, yule mtoto akaenda shule ya sekondari Kirando ambako amepangiwa, alifaulu na akapangiwa sekondari ya Kirando. Yule binti wakamchukulia uhamisho, wakishirikiana na mwalimu mwenyewe Mwanakulya na familia ya huyo binti anaitwa Jessica Mwanji, wakajifanya kama wamemhamisha kwenda Sumbawanga kusoma. Binti akakaa Sumbawanga akajifungua. Baada ya kujifungua akarudi kuishi na mwalimu huyu Alfred Mwanakulya kwenye nyumba za shuleni, yaani pale pale shuleni ambako huyu Jessica Mwanji mwanafunzi alikuwa anasoma pale pale shuleni. Mwalimu akamchukua Jessica akaenda akawa anaishi naye hapo hapo. Unaweza ukaangalia wanafunzi ambao Jessica aliwaacha, wanafunzi hao hawa wanakuja kumuona Jessica akiwa ni mke wa mwalimu Mwanakulya. Kama wilaya tumekuwa na changamoto ya watoto wa kike kuacha shule katika namna ambayo ni ya kustaajabisha kabisa. Nilikuwa napata ripoti watoto ambao wameacha shule walipaswa kufanya mitihani ya darasa la saba wanaweza kutengeneza shule nyingine, yaani ni karibu wanafunzi 300 wamepotea. Sasa hii rekodi ni mbaya. Nitoe wito kwa wazazi, mahali popote ambapo utaona mtoto wako anakwenda na tabia hizi, toa taarifa tuweze kumsaidia. Binti mwanafunzi, mahali popote ambapo unamwona kuna kijana anakuzengea zengea katika utaratibu, toa taarifa kwetu. Lakini kipekee kabisa, kutokana na tukio hili la Mwanakulya, mwalimu kuishi na mwanafunzi wake kama mke wake, nitoe wito wa kipekee sana kwa walimu wangu, kwa walimu wa shule zangu za wilaya Nkasi. Sisi kama wazazi, ninyi kama walimu, tuna dhamana ya kulea watoto hawa. Hatuna wajibu wa kufanya hawa kuwa wake zetu. Na watoto hawa tunakaa nao kwa miaka yote. Sisi ni walinzi, ninyi ni walinzi wa watoto. There is no way kutakuwa na drop out walimu wasione. Lakini cha ajabu eti mwalimu ndo kaoa mwanafunzi, tena anaishi ndani ya maeneo ya shule aliko anasoma mwanafunzi huyo huyo. Jambo hili limenisikitisha sana. Niwaombe walimu wa wilaya Nkasi na vyombo vyote vya dola na wote wanaohusika na ulinzi wa hawa watoto, tuwalinde watoto. Mimi kama mkuu wa wilaya nitasimama imara kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi yetu kuepukana na mimba hizi za utotoni, kuepukana na watoto wetu wa kike kukatishwa masomo kwa sababu ya tamaa za watu wachache. Wakiona kuna tukio kama hili wanipe taarifa ili tuweze kulishughulikia, ama wafike kwenye kituo cha polisi chote ambacho kipo karibu, watoe taarifa na hatua stahiki ziweze kufanyiwa.
Asante.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School, quality education is the ultimate investment.